Naam, swali lingine linasema mume kamuoa mke mjane ambaye amefiwa na mumewe akiwa na mtoto mmoja akiwa bado ananyonya maziwa ya mama yake. Lakini sasa mke tangu kaolewa hataki kumpa haki yake mumewe, anasema mpaka amwachishe mwanawe. Je, nini hukumu yake kwa hili? Sijui unauliza hukumu gani? Ikiwa ndoa je ipo? Jawabu, ndoa ipo. Ikiwa swali lako je, mwanamke anafanya ndivyo au sivyo? Jawabu, la, anafanya sivyo. Labda huyu mwanamke ana fikra ile kwamba mtu akifanya tendo la ndoa katika hali hiyo inakuwa labda maziwa yanaharibika kitu, lakini hapana. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeeleza wazi. Mtume katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na mapokezi tofauti kasema kwamba laqad hamamtu an anha anil ghila fanadhartu fi rum wa faris fa idha hum yughiluna auladahum fala yadhurru auladahum dhalika shay'a. Nilikuwa nimeazimia, nimekusudia kwamba nikataze alghila. Wenye ilmu wanatuambia kwamba alghila walghail walghiyal maana yake ni kumuingilia mwanamke katika wakati ambao kwamba ananyonyesha. Iko tafsiri nyingine, lakini hii ndio tafsiri aghlab ya maulama. Kumbukumbu yangu tafsiri nyingine kama sikusahau, lakini nakumbuka hivyo. Lakini hii ndio ambayo kwamba wanai tegemea maulama wengi wa hadithi na wengineo. Mtume anasema kwamba nikatazama katika watu wa Rumi, Warumi hawa na wa Faris, wa Irani hawa, nikaona wao wanafanya hicho kitendo hicho na hadhuriki mtoto. Kwa hivyo ikawa Mtume hapo karuhusu, tumefahamiana kufanya tendo hilo katika wakati mtoto ananyonya yani. Kwa hivyo hii ni hadithi ya Mtume. Kwa hivyo ikiwa huyu mwanamke alikuwa na fikra hizo, basi fikra hizo Mtume amezifuta, hazipo, hazikubaliki kabisa. Kwa hivyo ampe haki yake tu huyo mume wake kama kawaida, na hakuna baya lolote insha Allah tabaraka wa taala ambalo kwamba litamfika kwa sababu hiyo, ila lile ambalo kwamba limeandikwa na Mungu, lakini si kwamba hiyo ni sababu, hapana. Hivyo ndivyo ninavyofahamu. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.